Ngapi? Kwa wale mnanitizama, kwa majina anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya gatuzi la Nairobi. Tulisaidia Rasta, siku hizi hakuna simu mpaka kuna earphones kama Mkenya wa kawaida. So tumesema hii nyumba yake sababu ilikuwa uchafu, nataka ibomolewe. Saizi anaishi kwa nyumba. Huyo jamaa alikuwa anaishi hapa juu ya hii mti. Sasa hii tumembadilishia maisha. Saizi anaishi kama binadamu kwa nyumba. Alikuwa anakaa kama mnyama. Na kwa sababu hii nyumba ndio ilifanya tujuane, tuliacha kidogo. Ilikuwa ni kama attraction site ya content creators, walikuwa wanakuja na create content wanajilipa nao, lakini kwa sababu sasa hii ni uchafu, tunataka itolewe hapa juu, itolewe. Kisha huyu jamaa amepata nyumba, ako na kazi, na sasa hivi nimemtoa kazini, nimemwombea nafasi ya kuje a witness nyumba yake ikienda chini, ndiye asirudi hapo tena. So Rasta, unafanya kazi wapi?
Yes sir. Nafanya Ngong Road Sialkot Motors.
Unafanya kazi gani?
Kazi ya kuuza magari. Ninauza magari saa hii. Ukitaka Land Cruiser, Prado, ukitaka saa hii nauza mandinga. Zina Freeman.
Bas, tuambie bro.
Niko fiti na nimekuja sehemu ya Ngong Road kuangalia kajob yani.
Aha. Bas. Na hadi ulishapata, ambie ulishapata kazi.
Sasa ni Moshiri aliniunganishia kwa chama fulani hapo ambaye anauza maprado vitu moto yani.
Bas, sa day one tuambie unauza nini?
Leo nauza Prado, niko na Prado hapa moto sana wazee, kama mnaweza kamia jo mtu wangu, ziko kama 10 zimepangwa tu, bado sijaangalia nyuma yake, ziko 1000.
Aha.
Kwa hivyo mkikuja bado kuna ingine iko njiani na kama ndio naambiwa nianze kwanza na hii mbili tatu ziko hapa, ziko kama 10 hivi. Wazee, simkujie, ndio hii kitu mnaiona, kitu moto.
Bas. Niambie the cheapest ni 5.5 million.
The cheapest Prado ni 5.5.
Bas.
Mkifika tutanego, si ndio?
Bas. Wakuja ulizie Treeman.
Mkifika tu uliza Treeman yuko wapi, ana vitu kali.